Was a very tough game.
Nafikiri ulikuwa mchezo mgumu.
In first half was a very good game.
Kipindi cha kwanza ulikuwa mchezo mzuri, tulitengeneza nafasi 3-4, Ihefu na wenyewe vivyo hivyo.
We created 3-4 chances. Ihefu created as well 3-4 chances.
Kipindi cha pili tulifanya zaidi.
In the second half, we improved a lot.
Nafikiri tulimiliki mchezo kwa asilimia kubwa, hata kama sio kwa magoli.
I think we dominated the game in the second half, even if not too much goal occasion, but Ihefu defended very well.
Nafikiri Ihefu walijilinda vizuri. Niliongea na wachezaji wangu wawe watulivu kuweza kukabiliana na mashambulizi ya Ihefu, hususan counter attack na namna ya uchezaji wao, na Ihefu hawakufanya kitu katika kipindi hicho.
I told the player to be calm, to play, to be very careful with the counter-attack, with the transition of Ihefu, and they didn't create nothing.
Katika dakika 30 za mwisho tulikuwa bora sana, tumepata goli, tumeshinda mchezo.
And in the last 30 minutes, I think physically we more stronger than them as well.
Acha niwapongeze Ihefu, wamekuwa na mchezo mzuri, wamepambana, wamecheza vizuri.
And we score a goal and we win the game. I think it's very well deserved. But let me congratulate Ihefu because they did a fantastic game.
Nafikiri ilikuwa vizuri. Nasikitika kusema haikuwa bahati yao.
It was very good.
Nasema hii nikiwa nimeshinda.
They play, they fight it very much, and I think it's good.
Eneo la kuchezea halikuwa nzuri kwa timu zote mbili kucheza aina nzuri ya mpira, lakini niwapongeze vijana wangu, wameonyesha ukomavu, wamecheza kwa kiwango cha hali ya juu na kupata ushindi.
Unlucky, and I sorry to say that. I say when I win it that the condition of the pitch is not the best to play a very good kind of football.
Sasa tupo kwenye fainali.
It was difficult for both teams, but I think it's the show is not much better is for the pitch. But anyway, hongera sana to my players because they fighting as well. They show maturity for handle all the moments, and we win and we are in the final.
Ya, mchezo ulikuwa mzuri, tunasikitika kwa sababu tumetoka, lakini game ilikuwa nzuri. Tumepambana kadri ya uwezo wetu. Nafikiri mechi ilikuwa kiufundi zaidi, ni makosa machache tu ambayo yameweza kutokea katika game na goli moja limeamua matokeo.
Sawa mwalimu, mmoja wa wachezaji ambao walikuwa na performance nzuri leo ni Kevin Nashon. Umemsubstitute kipindi cha pili, ambaye alikuwa anaonekana kutrack mikimbio ya Aziz Ki na Aziz ameingia kambani kwenye extra time. Ile ilikuwa unamuokoa asipate second yellow na kuepuka red card ama ilikuwa ni sub ya kiufundi?
Nafikiri umejijibu, ushajijibu tayari.
Ulimuokoa asipate yellow card ambaye alikuwa anamtrack Aziz. Ilikuwa ngumu kumweka player mwingine ambaye atamtrack Aziz chini.
Hata tuliomuingiza amefanya hiyo kazi, umeona kwa sababu amefunga, lakini mpira huwezi kumkaba hata kama alicheza wakati yupo Nation, lakini alikuwa vile vile anakosa nafasi. Kwa hiyo ndio mpira unavyokuwa.
Young Africans wametoa mchezo mzuri sana. Na wao condition ya uwanja kwao haijawa nzuri kwenye in terms of playing na ku take possession. Kwako ilikuwa rahisi kuweka mifumo yako kwenye mazingira ya uwanja huu?
Nafikiri uwanja wote tumecheza umo umo, ndio uwanja wetu. Labda sana sana tungeleta magodoro tuyatandike hapo ndo kidogo ingekuwa tofauti. Lakini uwanja ndio huo wa mechi, umeona? Kwa hiyo sisi, mimi kwa sababu nimefungwa siwezi kutoa kisingizio cha uwanja. Lakini nawapongeza wachezaji wangu, wamecheza mechi moja nzuri sana. Kwa hiyo sina cha kuwadai.
Kwa aina ya mpira ambao mmecheza hasa.